Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kama unavyoona ndugu mtazamaji wa HB Team na HAS_BILLION in general, hivi ndivyo ambavyo utaratibu unaendelea kwenye kanisa hili ambapo mwili wa marehemu umefikishwa mapema siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi sala za mwisho zinafanyika kabla kwenda kupumzisha katika nyumba yake ya milele.
Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Mimi nitajitahidi kuhakikisha na kusogezea kila update ya kila ambacho kitakuwa kinaendelea hapa kanisani na kule msibani ambapo tutaelekea mara baada ya hii huduma ya hapa.
With me has billion.
So endelea kutune in hapa ndani ya HB TV, na kama ndo kwanza ulikuwa umetutembelea, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili usipitwe na tukio lolote lile ambalo litakuwa linaendelea kwenye utaratibu mzima ambao tayari umeshatangazwa.
Has billion.
Twende tukaangalie jinsi ambavyo ibada kamili yote iko inaendeshwa with me HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Katika kujikwamua katika maendeleo. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo umekuwa ukainisha ukaribu wake na namna ambavyo umemfahamu Dr.
Huu ni mwaka wangu.
Reginald Mengi. Naam, David.
You are also a part of the founding people, the two of you and others who founded the CNN Africa Journalist of the Year Award, something that we award journalists around Africa who've done exemplary work in journalism.
With me HAS_BILLION. Has billion.
How did that start and how will that legacy continue now that he is gone?
Well, won the overall award from Tanzania. And every time I think about that, it brings tears to my eyes because he was such a visionary. Now that he's left, I think African journalism has come of age. Even if I look at the work you're doing here, celebration we started in this country in 1994.
Huu ni mwaka wangu.
Now we need more Reginald Mengis to step forward to fill the gap.
With me HAS_BILLION. Has billion.
Tanzania should have its own local awards to support journalists who put their lives on the line, because the stories need to be told. We need to hold our leaders accountable. Politicians, business people, civil society leaders.
Ambaye ametangulia mbele ya haki na mtoto wake Regina, lake kimsingi kiukweli ni kubwa, lakini heshima anayopewa mwenyekiti anastahili.
Huu ni mwaka wangu.
Naona amekuja ndugu yetu mwingine kidogo Benjamin.
With me HAS_BILLION. Has billion.
Kubwa ni tumebahatika pia tuko na watu mbalimbali ambao wanakuja hapa, tunafanya nao mahojiano ambao tunataka kusikia kwamba wamemfahamu vipi Dr. Reginald Mengi na wanazungumza maisha yake ambayo amekuwa akiishi hapa duniani katika nyanja tofauti tofauti. Lakini leo tumebahatika kwa sasa hapa tumebahatika kuwa naye Simon Shayo ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya UN Global Compact Tanzania.
Huu ni mwaka wangu.
Na kubwa zaidi wamekuwa wakisimamia wakiyataka makampuni ya kibiashara kushiriki kwenye maendeleo, vita dhidi ya rushwa.
With me HAS_BILLION.
Na utakumbuka marehemu Dr.
Has billion.
Reginald Mengi alivyokuwa akipinga sana ufisadi, kupinga vitendo vya rushwa na akijaribu kwa ufisadi na ufisadi sana. Alikuwa hajifichi kuonesha hisia zake, kwa maana anachukizwa na vitendo vya ufisadi. Lakini hapa tuweze kusikia kwa Bwana Simon Shayo, kwa mara ya kwanza kukutana naye Dr. Reginald Mengi, ilikuwa wapi na umemfahamu vipi kwa ujumla? Kabla tujazama moja kwa moja kwenye masuala mazima ya UN Global Compact.
Huu ni mwaka wangu.
Mimi nimeanza kukutana na Mheshimiwa Reginald Mengi nikiwa mwanafunzi chuo kikuu.
With me HAS_BILLION.
Nilikuwa napenda sana kuhudhuria mihadhara hasa inayohusu uchumi na maendeleo, na alikuwa ni mmoja wa watu washiriki.
Has billion.
Nakumbuka wakati fulani kwenye kigoda cha Mwalimu Nyerere alikuwa ni mmoja wa watu waliotoa uzoefu wa namna ambavyo biashara, makampuni yanapaswa kushiriki kwenye
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
kama mmoja wa watu wa kwanza kwanza kabisa wakati Tanzania hapa Tanzania UNDP ilipokubali kusaidia kuanzisha UN Global Compact. UN Global Compact ni initiative iliyoko chini ya Umoja wa Mataifa ambayo inayataka makampuni binafsi kushiriki kwenye kusaidia kwenye nchi ambazo wapo kufikia ajenda ya maendeleo endelevu 2030, inaitwa Agenda 2030.
Huu ni mwaka wangu.
Mzee Mengi alikuwa ni mmoja wa watu wa kwanza kabisa Onyesha kwa wazi kuunga juhudi za UN Global Compact kwenye utunzaji wa mazingira, vita dhidi ya rushwa, kuheshimu haki za binadamu, lakini pia makampuni ni mfano wazi wa kutumia inspiration ya Mzee Mengi na ya namna ambavyo makampuni yanaweza kushiriki kwenye kuhakikisha kwamba yanatengeneza impact kwenye maisha ya watu.
With me HAS_BILLION. Has billion.
Tulipochaguliwa kwenye bodi ya TPSF mwaka jana, ndio mara ya kwanza nilipata kupata kopi ya kitabu chake cha I Can Reverse the Wheel, na baada ya kusoma kile kitabu nikatizama impact yake na jinsi nilivyokuwa inspired.
Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION.
Recently nikawa nimeomba kununua kopi 100 za kitabu chake, nikamwomba asign.
HAS_BILLION.
Mpaka alipofariki alikuwa amesha sign kopi kadhaa, na lengo lilikuwa ni kudonate hizi kopi kwenye shule kwa ajili ya kutaka vijana wasome na waweze kuona namna gani unaweza kuwa mtu yeyote mwenye impact kubwa kwenye maisha ya watu bila kujali background yako. Kwa sisi kwenye UN Global Compact, na hata statement tuliyotoa baada ya msiba ni kwamba tulisema Mzee Mengi ni icon sio tu ya mfanyabiashara aliyetajirika, lakini ya namna ambavyo biashara zinaweza kugusa maisha ya watu, hasa wale ambao kwa hali ya kawaida maisha yao mara nyingi yanaathiriwa zaidi na biashara, kwa maana ya kwamba mazingira yanaharibika, haki zao zinadhulumiwa, lakini yeye ameonyesha kwamba unaweza kufanya biashara na bado impact yako ikawa positive.
Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Tukizungumzia katika ushiriki wake wa moja kwa moja wa kuweza kuhakikisha kuwa yanafanikishwa yale malengo ambayo yameweza kuwekwa, ni hatua kiasi gani ameweza kuchangia katika ukuaji wa maendeleo hayo, ikiwemo katika utunzaji wa mazingira, ikiwemo katika mapambano dhidi ya rushwa, ufisadi kwa ujumla wake, namna vile ambavyo UN Global Compact imekuwa mkihitaji mambo hayo yafanyike, ni amefanikiwa kushiriki katika maendeleo kwa kiasi gani?
Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Labda nianze na utunzaji wa mazingira. Mtafahamu mimi pia ni mzaliwa wa Kilimanjaro, lakini tunafahamu hata wale ambao sio wazaliwa Kilimanjaro kwamba wakati Mzee Mengi akiwa mwenyekiti wa Baraza la Taifa la Mazingira NEMC, aliinspire upandaji wa miti hasa kwenye mlima Kilimanjaro ambao kwa kugeuka jangwa.
Huu ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION.
Katika kipindi hicho kwenye kampeni yake ilipandwa miti zaidi ya milioni 24.
Has billion.
Hiyo ni impact kubwa sana, na tungekuwa karibu kila mtu ambaye anapewa jukumu ama la biashara au la kusimamia utunzaji wa mazingira angefanya hivyo, tungekuwa na a green country. Kwenye upande wa rushwa, tunahitaji viongozi hasa kwenye makampuni ya kibiashara, sio kuwa signatories wa UN Global Compact, lakini kuweza kusimama na kusema bila hofu kwamba rushwa sio jambo zuri kwenye biashara.
Huu ni mwaka wangu.
Ukweli ni kwamba ukishaweza kusimama mbele ya watu ukasema kwamba unachukia rushwa, unapinga vita rushwa, biashara zinazoendeshwa kwa rushwa, hutatoa rushwa.
With me HAS_BILLION.
Na walioko kwenye makampuni yako, wanaosimamia makampuni yako kama ni wakurugenzi na kadhalika, hawataenda kutoa rushwa.
Has billion.
Kwa hiyo siamini kama mfano watu wanaosimamia ITV, wanaosimamia Radio One, wanaosimamia makampuni yote ya IPP, mtu atathubutu kuendesha biashara yake wakati Mzee Mengi akiwa bado ni mkurugenzi mwenyekiti mtendaji kwa kutumia rushwa, kwa sababu wanafahamu mwenye makampuni alikuwa ana msimamo wa wazi. Na tuna mahali popote duniani, hasa kwenye nchi zinazoendelea, kinachofanya biashara zisiwe na matokeo chanya kwa watu ni pale ambapo zinashiriki kwenye kutoa rushwa na hivyo kufanya haki isitendeke.
Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. Has billion.
Kwa maneno mafupi, maliza kumzungumzia Mzee Mengi kwa maneno mafupi. Mengi kwako alikuwa ni mtu wa namna gani? Malizia.
Mimi niseme Mzee Mengi kwangu ni kioo cha uwajibikaji halisi wa kutransform jamii hasa kwa Tanzania na nchi zinazoendelea hasa Afrika.
Nakushukuru sana.
Nawashukuru sana.
Benjamin, kama ambavyo tumetoka kuzungumza na Bwana Simon Shayo, anasema yeye kwake Mengi ni kielelezo cha uwajibikaji, kiongozi halisi, ndio picha halisi ya mzalendo kwenye taifa, na Watanzania wanakubali hilo.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Nilikuwa nazungumza hapa na Bibi Kabai nikimwambia nilipata nafasi ya kuzungumza pale nje na wananchi wakazi wa Tanzania kutoka maeneo mbalimbali tofauti, wakisema namna ambavyo Mengi wanamjua wao, sio sisi tunamjua vipi, jinsi ambavyo wao wanamjua, wanayemtambua, nasema kwamba wanapata shida tafsiri wanachokiona kwa maana ya kinachoendelea kwenye eneo hili, kwa maana ya protokali ambazo zimevuka kiwango.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Ndio Mengi tunayemjua sisi haukuwa protokali hizi, vizuizi vingi tunazuiliwa. Mengi wetu tulikuwa tunaimba naye, tunacheka naye, tunashangilia naye hapa kanisani. Nikwambia jamani, kiukweli tunachokifanya ni kufanya utaratibu bora ili kila mtu apate nafasi ya kumwaga. Namna ambavyo umeweza kuzungumza Ngoma alikuwa tulizungumza Bibi Kabaye muda mchache uliopita kabla wewe kuanza kuwasili hapa na kuzungumza hayo kwamba kila mtu ana Mengi anaishi kwenye mioyo ya watu.
Huu ni mwaka wangu.
Tafuta hivi hauwezi kumuona.
With me has billion.
Kwa hiyo namna gani anaishi, kwa kila mtu atamzungumzia vile ambavyo anaishi kwenye mioyo yake.
Has billion.
Ndivyo ambavyo wataalamu wakisema hivyo, kwa maana kwamba wale ambao wametutoka, ndugu zetu, wapendwa wetu, hatuwezi kuwaona kwenye macho hivi, lakini ukitaka kuthibitisha hilo, angalia mioyo ya watu, wanamzungumziaje, wanamsemaje. Na Bibi Kabaye amekuja hapa.
Nimeona umefika na mgeni, karibu.
Nimefika na mgeni ambaye nimeona tegea msiba huu umetukumba, Mheshimiwa Nape Nnauye ambaye ni mbunge na najua kwa ukaribu sana wakati alikuwa waziri wa sanaa, michezo, utamaduni na wa habari.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has
Waziri alikuwa na ukaribu sana na Dr. Reginald Mengi kwa sababu Dr. Reginald Mengi alikuwa ndio mwenyekiti wa MOAT, lakini kabla hapo najua labda ana urafiki, wana udugu, na ningependa tu kusikia upande wake, historia yake kutoka Mheshimiwa Nape Nnauye kuhusu urafiki na uhusiano wao na Dr. Mengi. Karibu sana Mheshimiwa, kwanza pole sana kwa msiba.
Nashukuru sana, asante sana.
Huu ni mwaka wangu.
Kimsingi pengine kuna watu wanajua urafiki wa Nape na Mzee Mengi baada ya mimi.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION. Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me has Naomba niseme asante kwa kuendelea kutufuatilia. Of course umeshakuwa ni jamii ya HAS_BILLION na tunaendelea kuletea habari moja baada ya nyingine hapa ndani ya HBTV. Kuna vitu vingi sana sitamani vikupite, kuanzia hapa kanisani na huko ambapo tutaelekea kwa ajili ya kupumzisha mwili wa marehemu katika nyumba yake ya milele. So endelea kutune in kupitia hapa ndani ya HBTV. Lakini ili usihangaike sana, hakikisha umesubscribe, hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza punde unapokuwa umesubscribe, ili tuendelee kupatia habari nyingine nyingi zaidi kila inapoitwa leo. Twende wote kwa pamoja tuungane kwa ajili ya habari zingine ambazo zinafuata mara baada ya hii. Asante na nikutakie wakati mwema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.